Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika parokia ya Mtakatifu Agustino Mkolani, Jimbo Kuu la Mwanza, ambayo inaendeshwa na shirika la Mtakatifu Agustino Tanzania. Kibao hiki kinaonyesha wazi kanisa hili liko maeneo ya Nyegezi, eneo linaloitwa Mkolani, karibu na Mbege. Na kanisa hilo, kibao na taarifa zima za misa takatifu zimeandikwa katika kibao hiki cha parokia yetu ya Mtakatifu Agustino hapa Mkolani. Na baada ya kuona hayo yote, taarifa zima na ratiba zima ya misa takatifu, nijitambulishe kwa majina. Naitwa Padre Serafin Berekumansi Mwageni, paroko wa kanisa hili, Kanisa Katoliki la Mtakatifu Agustino hapa Mwanza Mkolani. Na maeneo haya ni eneo la geti kubwa ambalo waamini wanaingia kuelekea huko katika misa takatifu. Karibuni sana ndani kuangalia mazingira mazima ya parokia Mtakatifu Agustino Mkolani, Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa ujumla, mandhari ya parokia hii ni mazuri kabisa, yamepambwa na maua mbalimbali na majengo mbalimbali, groto la kuabudia na groto la Bikira Maria. Pia kuna gadeni kubwa kabisa ambapo waumini wa Katoliki wa parokia hii siku za sherehe mbalimbali wanakaa huko kupumzika pamoja na kumsifu Mungu kwa nyakati mbalimbali. Karibuni sana waamini wote mnaoona na kusikiliza katika Jugo Media, muone matendo makuu ya Mungu katika parokia yetu. Na katika eneo hili kwa ujumla kuna nembo ya shirika la Mtakatifu Agustino. Nembo hii ambayo ni moyo, kitabu pamoja na mkuki uliochoma moyo, na moyo huo unaowaka moto wa mapendo. Maana ya nembo hii, kwa sababu parokia Mtakatifu Agustino inamilikiwa na Agustino na somo wa parokia hii ni Mtakatifu Agustino, basi ilikuwa ni haki na vema kuweka nembo ya Mtakatifu Agustino ambayo inaonekana mbele hapa kila mmoja unavyoiona. Na pembeni yake imeandikwa chukua na usome. Ni maneno ya Mtakatifu Agustino ambayo aliyasema wakati anakaribia kuongoka. Wakati huo yuko nyumbani akitafakari matendo makuu ya Mwenyezi Mungu, namna gani ataweza kuongoka, namna gani ataona maono ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake yajayo. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, kwa kuonyesha nembo hii ya shirika letu la Mtakatifu Agustino Tanzania na duniani kwa ujumla, basi taona namna gani maisha ya Mtakatifu Agustino katika maisha yetu ya hapa Mwanza, katika parokia yetu ya Mtakatifu Agustino. Kila mmoja wetu anapoingia ndani ya kanisa hili anagusa na kuona moto huu na kuendelea kulisifu jina la Mwenyezi Mungu kwa kupitia mtakatifu huyu Agustino. Basi kwa hapa mbele tunapokuona ni maeneo ya parokia Mtakatifu Agustino. Ni maeneo makubwa kabisa, na mbele yenu ni kanisa la Mtakatifu Agustino lenye kuchukua waamini 800 kwa pamoja, na wote wanakuwa wamekaa katika kanisa hilo. Ni kanisa nzuri la kupendeza, wengi wanakuja kwa ajili kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu na kuomba neema na baraka zake katika kanisa hili. Na kwa upande huu wa kushoto kwangu basi ni maeneo mengine ambayo yapo yamebakia kwa ajili ya kujenga mambo mengine na majengo mengine ya kikanisa. Na pia upande wangu ule wa kushoto ni jengo la Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni. Waamini wakiwa katika eneo hili wanaingia katika kanisa hilo kwa ajili ya kusali Rozari Takatifu na kuomba maombezi mbalimbali kwa mama huyo ambaye ni mwingi mwenye huruma, Mungu mwenye upendo. Yeye anatuelekeza kwenda kwa mwanae mpendwa Yesu Kristo tupate baraka zake zote. Na hapa mbele tunaingia sasa kanisa kuu, ambapo kanisa la kiparokia, kanisa la Mtakatifu Agustino hapa Mkolani. Ni eneo ambalo limekaa vizuri kabisa na tayari lipo katika kuanza misa takatifu siku ya leo. Milango yote imefunguliwa na waamini wanakaribia kuingia katika adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo tunawakaribisha tuingie ndani ya kanisa kuona mandhari zima ya kanisa letu la Mtakatifu Agustino, Jimbo Kuu la Mwanza hapa Mkolani. Basi kwa ujumla mwangalie mandhari zima ilivyowekwa, jinsi kanisa linavyopendeza.
tayari kwa adhimisho la misa takatifu. Muone namna gani matendo makuu ya Mwenyezi Mungu yanavyoongoza katika maisha yetu ya kila siku. Tuone fahari kuhusu Yesu Kristo mwenyewe katika kutenda mema Mwenyezi Mungu aliyotujalia. Basi kwa kuangalia mazingira kwa ujumla, viti vyote vipo na mandhari yote ya kanisa lilivyokaa vizuri. Ni vema kumsifu na kumtumikia Mwenyezi Mungu wakati wote, kwani kumwabudu Mungu ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu na kumjalia sisi wenyewe tujaliwe nguvu na neema, tuwe na moyo wa kupenda kusali, tuwe na moyo wa kutambua uwepo Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, tuombe baraka zake kila mahali, ili Mwenyezi Mungu aweze kusifiwa na kutukuzwa kila wakati na nafasi tunazozipata. Mungu ni mwema wakati wote katika maisha yetu, tukimtumikia yeye. Mbeleni ni hatari ambapo misa takatifu inakuadhimishwa, ndipo mapadre wanakokaa, na baadaye misa takatifu inapoongozwa, na baadaye waamini huku niko waonyesha mwanzoni wanakokaa, na baadaye misa takatifu inaendelea. Basi misa takatifu inakuwa ni vema kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu mwenyewe. Karibuni muone nafasi zima ya misa katika Mkristo aliyobatizwa na kutafakari makuu ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Basi historia katika parokia hii ya Mtakatifu Augustino Jimbo Kuu la Mwanza hapa Mkolani ilianzishwa mwaka 2007 mwezi wa 4 tarehe 28, ambapo paroko wa kwanza kabisa alikuwa ni Padre Faustin Mlelwa wa shirika la Mtakatifu Augustino Tanzania. Ndiye alikuwa paroko wa kwanza katika kanisa hili. Yeye alifanya matendo makuu kabisa kuweza kuelimisha, kuaminisha watu, kuinjilisha, na watu wengi waliweza kuimarika katika imani yao na baadaye wakaweza kuitikia kwa wito mkubwa kabisa. Ya kipindi hicho katika eneo ilikuwa ni poli, kwani watu walikuwa wachache kweli kweli, lakini kwa nguvu hiyo paroko wa kwanza katika parokia hii Father Faustin Mlelwa aliweza kuwaimarisha na kuwaasa wamtegemee Mungu katika kumtumikia yeye, si kutegemea miungu, kwani miungu itawapeleka katika hali ya dhambi na kuwafikisha sehemu ambayo ni motoni. Basi karibuni vijana, ndugu zangu katika Kristo, tuone kanisa la kuabudia, kanisa kidogo cha Yesu wa Ekaristi ama groto la kuabudu Yesu wa Ekaristi. Muone matendo makuu ya Mungu pia katika kumsifu yeye katika Yesu wa Ekaristi. Hiki ni kikanisa kidogo, groto la kuabudia, ambako Yesu mwenyewe yumo katika maumbo ya mkate na divai. Katika Yesu huyo basi tutaona fahari namna gani Yesu Kristo huyo. Katika sherehe ya Alhamisi Kuu tunaona namna gani Yesu Kristo aliweka sakramenti ya upadre, pia aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, pia aliweza kutoa upadre, sakramenti ya upadre katika kanisa letu. Yesu huyu ambaye tunamuona hapa katika kanisa la kuabudia ndiye yeye mwenyewe mzima katika maumbo wa mkate na divai, ingawa imeandikwa Corpus Christi, mwili wa Kristo kwa Kiswahili. Maana yake kila mmoja wetu aone fahari katika mwili huo wa Yesu Kristo, kwani kwa kufa kwake sisi tumepona. Kwa watu huwa wanakuja humu kuabudu kwa Yesu wa Ekaristi na kuchota neema katika Yesu huyu, na watu wanafurahia matendo ya Mwenyezi Mungu wanavyobarikiwa na kupata neema mbalimbali kwa kupitia Yesu wa Ekaristi. Ndugu zangu, karibuni sana katika kusali katika sanduku hili ama katika jumba hili wa Yesu wa Ekaristi. Basi tunapoendelea kutoa historia nzima ya parokia yetu ya Mtakatifu Augustino, tuzidi kuendelea tuone pia groto la Mama Bikira Maria, ambapo ni mama maombezi, mama mwenye nguvu, mama mwenye kutuletea neema wakati wote, wakati tunapokuwa wagonjwa, wakati tunapoomba neema takatifu. Basi kwa kupitia mama huyu mambo mengi tunayapata, hasa pale tunaposhindikana katika hali ya kibinadamu. Mungu anaweza yote, lakini huwezi kuomba mwenyewe tu, kupitia mama huyu Bikira Maria ambaye ni mfariji wetu, mama wa amani, mama mwenye kila kitu chema katika maisha yetu. Hii ni groto letu la Mama Bikira Maria, ambapo huwa tunasali kuomba baraka zake Mwenyezi Mungu katika neema takatifu.
Ni sehemu ambayo ni tulivu, sehemu ambapo kila mmoja wetu anaomba neema hiyo kwa kusali na kuomba baraka zake, atuombee kwa Yesu Kristo ambaye ni mwanaye. Basi hii kama Grotto Mama Bikira Maria, kila mmoja wetu anaona nguvu kwa kupitia mama huyu. Ni mama huyo huyo ambaye aliweza kulia, aliweza kuwa na Yesu katika safari yake yote, kipindi hiki chote hadi msalabani. Mama huyu alikubali kupokea mzigo mzito, lakini mwisho wa siku ukombozi umepatikana kwa kupitia mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mazingira haya waamini wanakuja kusali kwa muda mwafaka kwa wiki zima, kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 12:30. Eneo la Grotto la Yesu wa Bikira Maria huwa tunasali na kuomba baraka zake na maombezi kwa mama huyo. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anatujalia baraka zake na neema nyingi siku hadi siku. Basi tunapoomba baraka hizo, kila mmoja wetu aone neema hiyo inamjia, iwe ni chachu katika maisha yake ya kila siku. Pia tunapoendelea kuangalia mazingira kwa ujumla ya parokia hii ya Mtakatifu Agustino, Jimbo Kuu la Mwanza, tuone pia mazingira mengine ambapo jamii nzima ya watu wakati wakiwa katika mazingira ya kanisa wanaenda kupumzika katika garden. Na katika bustani hiyo kuna picha mbalimbali. Kuna picha ya Mtakatifu Agustino na kuna picha ya Mama Monica. Pia kuna picha ama sanamu ya malaika ambapo huyu Mtakatifu Agustino akiwa katika bahari akitafakari matendo ya Mwenyezi Mungu, hasa kuhusu Roho Mtakatifu. Tukumbuke kwamba malaika alimtokea katika bahari hiyo na kumuuliza nini anachotafakari, na yeye Mtakatifu Agustino alimwambia wazi kwamba na wewe unachotafakari sicho, kwa sababu huwezi kutafakari mambo makuu ya Mungu, kichwa chako ni kidogo. Lakini mtoto yule au malaika yule alimwambia, mimi nataka nichukue maji ya bahari niingize katika chombo hiki, katika kisima changu hiki. Na hapo ndipo Mtakatifu Agustino alipomwambia haiwezekani, haiwezekani. Lakini baadaye akamwambia, na wewe hutaweza kuchukua uwepo Roho Mtakatifu katika kichwa chako, kwani ni kidogo. Uwepo Roho Mtakatifu ni mkubwa mno. Kwa hiyo hii ni picha mojawapo ambayo ipo katika eneo hili la bustani. Kwa ujumla inaitwa bustani ya Kasisiakum. Ni bustani ambayo waamini wanakuja kupumzika, wanatafakari, wanafurahia maisha na baadaye pia kuona neema na Mwenyezi Mungu katika maisha haya. Picha hiyo ndio hii ambayo inaonekana hapa, upande wa kulia Mtakatifu Agustino, upande wa kushoto Mtakatifu Monica, na katikati chini yupo malaika ambaye alikuwa anamuuliza Mtakatifu Agustino kwamba hawezi kuchukua uwepo Roho Mtakatifu matakatifu ya Mungu katika kichwa chake, kwani ni kidogo mno. Fumbo la Roho Mtakatifu ni kubwa kuliko wanavyofikiri. Hayo yote ni maelekezo ambayo yapo katika kitabu cha Mtakatifu Agustino, The City of God. Haya ndio maeneo mazima ambayo kanisa ya Mtakatifu Agustino yapo kwa ujumla. Ni sehemu ambayo watu wanafanya sherehe, ni ukumbi mojawapo, sehemu ambako sherehe mbalimbali za ndoa takatifu, sherehe za vipaimara, sherehe pia za harusi na sherehe mbalimbali zinafanyika hapa na mikutano mbalimbali ambapo inafanyika katika mazingira haya. Kweli ni mazingira ni nadhifu, mazingira yanapendeza na pia mazingira ambayo kila mmoja anavutiwa kuja kukaa mazingira haya, kwani yanaleta ustahimilivu wa kiimani pia, kwa sababu yapo katika maeneo ya kanisa. Pia yanaleta ustahimilivu wa kiakili, akili inatulia, unapata nafasi ya kumtafakari Mungu mwenyewe ukiwa ndani ya eneo la kanisa. Kwa hiyo mnakaribishwa kwa ujumla mje katika mazingira haya ya kanisa lenye eneo la ukumbi wa wazi na lenye ukumbi wa ndani, ambapo kila watu kila Jumapili, kila Jumamosi wanakuja kutafakari na kufurahia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Hayo ndio mazingira mazima ya Mtakatifu Agustino, parokia Mkolani. Hayo ndio mazingira mazima ya parokia inashikiliwa ya Mtakatifu na Agustino Tanzania. Ni mojawapo ya parokia 16 zilizoko hapa Tanzania ambazo Waagustino wanashikilia. Katika kanda ya Ziwa tunaye hii parokia ya Mtakatifu Agustino hapa Jimbo Kuu la Mwanza, na pia tunazo parokia nyingi. Dar es Salaam tunazo parokia 5, Morogoro tunayo parokia 1, Arusha tunazo parokia 3, Songea tunazo parokia 2, na maeneo mengi East Africa, South Africa, Ulaya, mabara yote ya dunia tuko huku tukifanya kazi. Kwa hiyo haya maeneo mazima yanaonyesha wazi. Basi kwa mbele yetu ni maeneo ambako mapadre wetu wa shirika Mtakatifu Agustino wanalala. Na pia katika maeneo haya si mapadre tu wanaolala huko, pia kuna sehemu ambako kuna malezi ya wanovisi wa shirika la Mtakatifu Agustino wapo katika mazingira hayo pia. Hawa mapadre wanaofanya kazi katika parokia hii wanahusika katika malezi katika wanovisi hawa ambao wametumwa na mkuu wa shirika kuja kufanya kazi ya kuinjilisha, lakini kazi ya kulea vijana wao wanovisi ambao wapo katika nyumba hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambapo kwa neema yake takatifu anatujalia kuweza kuimarisha mito na kuimarisha imani za watu ambazo zimo katika kanisa hili. Kwa hiyo haya mazingira ambayo yanayoonekana hapa ni mbele ya nyumba ya mapadre. Na pia tunakwenda mbele ni sakristia ambako mapadre wanakovalia nguo zao. Ni sakristia ambayo mapadre kabla kuanza misa takatifu wanaingia katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuanza misa takatifu. Huo ndio mlango ambapo mapadre wanaingilia kwa ajili ya kuanza misa takatifu. Ni eneo ambalo kila mmoja wetu anapoingia kanisani ama padre anapoingia kanisani lazima aingie maeneo haya aweze kupata mavazi yake kimisa takatifu na pia maandalizi ya misa mbalimbali katika kanisa letu. Tukumbuke katika parokia ya Mtakatifu Agustino tuna vigango viwili, kigango cha Mtakatifu Agustino hapa Mkolani na kigango cha Mtakatifu Yohane Mbatizaji Bugugu. Kwa hiyo maadhimisho yote yanapoanzishwa basi yanaanzia hapa, vitabu na vifaa vya misa vinachukuliwa humu ndani kwa ajili ya adhimisho hili la misa takatifu. Hiyo ndiyo ni sehemu ambayo sakristia mapadre wanakovalia nguo, na pia ni sehemu ambako mapadre wanaangalia vitu vyao vya misa takatifu wanakoviweka, na baadaye misa takatifu izidi kuendelea mbele. Basi hayo yote ni mazingira ambayo kanisa limeweza kuweka. Pia kuna kwa mbali kule utakuta ni choo cha kisasa kabisa cha parokia ambavyo waamini wanaenda angalau kuosha mikono yao pamoja na kuosha vitu mbalimbali ambavyo vya kibinadamu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kanisa limejiweka vizuri kabisa, limejizatiti vizuri kabisa ili kila mmoja wetu aweze kufanya yote yampendezayo Mwenyezi Mungu. Hayo yote ni mazingira ambayo kanisa letu Mtakatifu Agustino yapo. Pia tukumbuke kanisa Mtakatifu Agustino lina ukumbi mkubwa lenye kuchukua watu 700. Hilo ukumbi haupo mbali sana, ni eneo hili la kanisa. Pia katika parokia Mtakatifu Agustino kuna chekechea ya yenye madarasa matatu ambapo wanafunzi tunao kama 50 wakiweza kusoma kabisa na tafakari njema ya Mungu mwenyewe. Kumbe wakija kusali katika kanisa hili, wakija kusoma watoto wa chekechea, basi hawaji kwa ajili ya elimu tu, na kwa ajili ya Mungu wanatafakarishwa maandiko matakatifu ili Mungu awe pamoja nao, wakuwe katika hali ya kimungu na hali ya kibinadamu kwa wakati mmoja. Basi kwa haya machache nawakaribisha. Ni mimi paroko wa kanisa hili, paroko wa parokia Mtakatifu Agustino, Jimbo Kuu la Mwanza hapa Mkolani, Padre Serafin Berkmans Mwageni wa shirika Mtakatifu Agustino Tanzania.